Tena na Wakristo tujitayarishe, Father wetu wataingia kwa hii ibada ya misa. Asante sana. Father, karibu.
Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye kinga yetu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye ndiye nguvu yetu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Yeye Bwana wa majeshi Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye Mungu wa Yakobo Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye mfalme wa wafalme Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye mfalme wa dunia Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye mfalme wa mbinguni Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye Mungu wa wokovu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye mwamba wetu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye hekima ya dunia Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye Mungu mtakatifu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Pendo lake la milele Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye Mungu wa kweli Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, leo ni Jumapili ya 33 ya mwaka B. Karibu tunamaliza hii kipindi cha mwaka huu, tuingie kipindi cha Advent. Tukimaliza tuingie kipindi cha Christmas, Mungu kwa yale yote ametutendea mwaka huu wote mpaka siku ya leo. Sisi wote ni wakosefu, sisi wote ni majangili. Tumuombe msamaha ili tuweze kutoa sadaka yetu takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Utuhurumie Bwana. Bwana, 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 utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Bwana, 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 Bwana,
Tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kukutumikia, maana kama tukikutumikia wewe uliye muumba wa mema yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Sikiliza masomo.
Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote. Duniani kote. Mababa nao wanaingoja. Duniani kote. Wamama nao wanaingoja. Duniani kote. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote. Duniani kote.
Wamama, mama.
Wamama nao wanaingoja. Duniani kote. Watoto nao wanaingoja. Duniani kote. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote. Duniani kote. Wazee nao wanaingoja. Duniani kote. Vijana nao wanaingoja. Duniani kote. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote. Duniani kote. Wakristo nao wanaingoja. Duniani kote. Wapadri nao wanaingoja. Duniani kote. Wachawi nao wanaingoja. Duniani kote. Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Wakati huo Mikaeli atasimama, yule mkuu anayewasimamia wana wa taifa lako. Kutakuwa na wakati wa taabu isivyowahi kutokea tangu walipoanza kuwapo mataifa mpaka sasa. Lakini wakati ule taifa lako litaokolewa, ndio wote walioandikwa katika kitabu. Wengi sana na wale waliolala katika nchi ya mavumbi wataamka, baadhi kwa uzima wa milele, wengine kwa dharau ya milele. Wenye hekima watang'ara kama mwangaza wa anga, nao waliowaongoza wengi katika njia ya haki watamulika kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Wala hakukubali anayekuamini aone uharibifu. Kiitikio:
Unilinde Ee Mungu, kwa maana nakimbilia kwako.
Umenijulisha njia ya uzima, utimilifu wa furaha mbele ya uso wako, na raha kulia kwako milele. Kiitikio:
Unilinde Ee Mungu, kwa maana nakimbilia kwako.
Somo la pili. Somo katika barua kwa Waebrania. Kila kuhani husimama altarini kila siku atimize huduma yake na kutoa sadaka zile zile mara nyingi, ingawa haziwezi kuondoa dhambi hata mara moja. Lakini huyo alitoa sadaka moja tu kwa ajili ya dhambi, akaenda kukaa daima kulia kwa Mungu. Tangu hapo anangojea mpaka adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Maana kwa nguvu ya sadaka moja amewapatia wanaotakaswa wote ukamilifu wa milele. Lakini palipo na msamaha, sadaka kwa ajili ya dhambi haipo tena. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kesheni na kusali daima, mpate nguvu ya kusimama wima mbele ya Mwana wa Mtu. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, siku zile baada ya wakati wa masumbufu yale, jua litatiwa giza na mwezi haukutoa mwangao wake. Nyota za mbinguni zitaanguka kutoka angani na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo watamwona Mwana wa Mungu akija katika mawingu kwa nguvu nyingi na utukufu. Hapo pia atawatuma malaika kuwakusanya wateule wake kote pande nne za dunia, kutoka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbinguni. Kwa mti jifunzeni mfano. Matawi yake yanapolainika na kuchipuza majani, wajua ya kuwa wakati wa mvua ni karibu. Kadhalika ninyi mnapoona hayo mnatendeka, tambueni ya kuwa yeye yu karibu, yuko mlangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hadi yao wote watimie. Mbingu na dunia zitapita, lakini neno langu haitapita. Lakini siku yake na saa yake hakuna aijuaye, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Ndugu zangu, hilo ndilo neno la Kristo. Sifa kwako Ee Kristo. Tumsifu Yesu.
Ni sawa?
Ni sawa.
Okay. Kwanza nataka kuwashukuru kwa sala zenu wakati nimewaacha mwezi wa Septemba tarehe 27 mpaka Novemba tarehe 7 karudi. Sala zenu nimeshukuru sana. Nilikuwa naona kwa mitandao ya WhatsApp vile mnaendelea, vile mnaendelea, vile mnaendelea. Nilifurahia kuona flag ya Kenya wakati mnapika chakula, lakini sasa mtu nipatia kitu hapo. Lakini nilifurahia sana, nilifurahi sana vile mlitengeneza. Mlikuwa kwa ni sehemu hilo hapo kwa but sehemu hii.
Ni kwa hall. Yes.
Ndio, ni sawa, nasema ai. Ninawashukuru sana hiyo kazi mlifanya, nafikiria Mungu atabariki mikono yenu. Wale walitengeneza, wale walitengeneza pole sana, lakini wale walifanya. Niliona mapu ya Kenya, nimeambia sasa, mnaona hapa ni ya Oklahoma, lakini mnaona hiyo mapu hiyo ni flag ni ya Kenya sasa. Ndio anasema ni kweli, sema ni kweli. Nataka kuwashukuru sana, nilifurahia. Today we celebrate the 33rd Sunday in the ordinary time of the liturgical year, Circle B. We continue during this month with our prayers for the faithful departed. Mwezi wa 11 tunaombea marehemu wote dunia mzima mpaka siku ya 30 mwisho wa mwezi huu. Lakini wakati huu tunaombea marehemu wote. Kama unajua kuna marehemu, mama, baba, rafiki, nini, ndugu yako, adui, wote tunaweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Next Sunday we will celebrate the solemnity of Christ the King. After that, we shall start the season of Advent, 4 weeks, leading us to Christmas, and then the new year, 2025. The Word of God today speaks vividly about the four lasting things. Four: death, judgment, heaven, and hell. We are promised that if we are faithful in this life, when we die, we shall not be destroyed, because Saint Michael the Archangel and our guardian angels will be there to help us as our defense attorney. We have the comfort and the joy of knowing that Jesus Christ has already offered one great sacrifice for expiation of our sins when he died on the cross. Many people in the world today live in fear and anxiety, even we. It is unfortunate that whenever we hear about breaking news, that news is most of the time about killings, disasters, fire, and all kinds of negative and scary things. One of the recent examples about the imminent destruction of the world is the message delivered during the opening of the United Nations Climate Change Conference in Scotland. If we do not take action and stop global warming, we are all destined to perish. The Bible as a whole, and as we have heard in today's first reading from the book of Prophet Daniel and the Gospel, speak about the possibility of hell, the whole situation of eternal punishment and suffering. On the other hand, this is never the great focus of the Holy Scripture. The focus of the Holy Scripture is God's everlasting love for us and God's desire that all of us are going to be saved. Because we have been baptized, we have been followers of Jesus, the Good Shepherd. The second reading From the letter to the Hebrews is exactly about the optimism. Only God can save us. Neither you nor I, my brothers and sisters, can atone completely for our sins. It is only Jesus, the incarnate Word of God, who saves us. The Gospel of St. Mark also is about the final coming of the Lord at the end of time. Jesus assures us today that indeed this world as we know it will come to an end. However, as far as that day or hour is concerned, no one knows, neither the angels in heaven nor the Son, but the Father only. There is a famous saying addressed to the priests all over the world, which may help us to put my reflection into perspective. The saying goes like this: O priest of God, celebrate this Mass as though it were your first Mass, your last Mass, your only Mass. Let us keep in mind, therefore, that each day, today included, is one of the last days of the rest of my life. There is a short story. A priest was preaching about heaven and hell, as I'm doing now. In the middle of his homily, he paused and asked the congregation, "May some of us here who would wish to go to heaven when they die, please stand up." Everybody in the church stood up. He then asked, "Would some of us who would wish to go to hell please rise?" Everybody remained seated. After a short while, an old man stood up, and the people in the church turned their attention to him. The priest approached him gently and asked him, "Jimmy, why would you like to go to hell when you die?" The old man responded, saying to the priest, "I do not want to go to hell when I die, Father. I was concerned about you. I wanted you to be in solidarity with you because you are the only person standing." How often do we speak about the things related to eternal glory or eternal punishment without paying attention to how they apply to us personally? In order to be relevant, any talk about heaven or hell, or the afterlife in general, must start with me, not you or others. Must start here, not there. Must start now and not later. In conclusion, as we have heard in today's first reading and in the Gospel, let us press all our concerns about eternal life and the spiritual battles which we fight in our lives in the hands of St. Michael the Archangel, one of our best angels that God has given us and our guardians also. Please let me join me in praying the prayer of St. Michael the Archangel. You have this paper. Let us pray together slowly this prayer. It's very, very important. You may keep the card with you. Before you go to bed, anytime that you go to sleep, you say this prayer. This is what I'm always saying. And it has helped me a lot. Everybody has a paper, we can start. Give everybody paper, a card. Yeah. You say that prayer slowly. Saint Michael the Archangel.
Brother Mose, do you have a card? Prayer to Saint Michael the Archangel. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and the snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. Saint Michael the Archangel, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. You can keep the card. If you don't like it, you can give back to the dancing, then you get up. But it's very, very important. Some have got in their pockets, some have got in their phone, this WhatsApp, or the line is already. We stand for our creed. Yes.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu,
Mwanga kwa mwanga, Mungu kweli na Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akafanywa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo wa ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi ambaye anataka watu wote waokoke na wafike kumtambua ukweli. That the church may be a light in times of confusion and turmoil, and that the people of God will give witness to their faithfulness and compassionate care for those most in need. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
That God will give government leaders wisdom and understanding and the humility to look past political differences and come together to work towards the common good of all citizens. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
That all parents who mourn the loss of a son or a daughter will find support in the Christian community and receive peace and consolation from the Holy Spirit. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
That each of us may be open to God's unending forgiveness and share it with those who have offended us. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Dear Lord, guide us with your light, fill our hearts with
Lord, hear our prayer.
Heavenly Father, thank you for your endless grace. Help us to walk in your ways and share your love with others. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Dear God, fill us with your joy and kindness. Let your love shine through us each day. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Lord, we pray for those who are suffering from illness. Touch their body, Lord, and restore them to health. Strengthen their spirit and grant them patience as they walk through this time of illness. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
God, we pray that you provide peace and comfort to the families that are impacted by illnesses. May your Holy Spirit surround them, offering calm and reassurance. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the parents who are the first and foremost encounters of their children, that the Lord's wisdom and strength will continue to inspire them in their responsibilities. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the families, especially all of the gathered here, that we will continue to be renewed by the joy and loving mercy of our God. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayers.
For the church, those who serve the church, and for all people who preach and practice the gospel of Christ, we pray to the Lord.
Lord, hear our
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie ili vipaji tulivyotoa mbele ya macho yako wewe uliye mtukufu, vitupatie neema ya kukutumikia kwa uchaji na tunda la heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu, ni vema na haki.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kutuletea wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake aliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na mama Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Takatifu Bwana mtakatifu, Bwana mtakatifu, mtakatifu Bwana mtakatifu, Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Bwana mtakatifu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, Barikiwa yeye anayekuja. Bwana mtakatifu, Barikiwa yeye anayekuja. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu.
Hosana,
Hosana juu mbinguni. Bwana mtakatifu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hali katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele. Fumbo la imani.
Fumbo la imani, Yesu alikufa. Fumbo la imani, Yesu alifufuka. Yesu atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoonewa popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paul Pokri na wakale wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Haleluya. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote tunapowatimiza tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele. Amen.
Uzima wa roho
Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Yeah, I think that was a very good mass. And to the kids or the youth that did the prayers of the faithful, good job. Yeah, you guys keep on improving every time. Yeah, to the choir, you guys did good. Of course, we're going to need to polish up as we go. Yeah, more than likely we're going to need to adjust that time, the time we get here. Maybe we get here a little earlier, that might help, so that we can practice just a little. But hatutajichapa, we did well. Yeah, yeah. Yeah, and for everybody else, thank you for coming. I think this is very worth it. I mean, it's a very good time to come and just convene and get the word of the Lord. Asante Father kwa kukuja. I can only think of the grace when you tell me your journey when you are coming back. More than likely, that's a homily by itself. Yeah, but Father has seen the grace of the God going before him, just like us. We know that God, the Holy God, the Holy Spirit is with us. But on his way back, there was some issues while in the air. All guys, all of you knows about it, turbulence, right? Yeah, but this one shook for a while, lasted for about 20 minutes. Yeah, so that was, a little bit troubling. Yeah, but our father, I think he was the only priest in the aeroplane, and everybody was praying, and we see him stand in front of us. So we see the grace of God. Yeah, so ukisikia mtu anaenda, just pray for them. When you're traveling, pray for yourself as well, and everybody that is in those aeroplanes. They're made by the hands of the people, right? Yeah, but anyway, kuna chai leo? Kuna chai? Yeah, so are we gonna meet at room 1, 2, and have a cup of tea or the mandazis and everything that we have there. Then you can go back to our homes. But we're gonna take a picture. Tuchukue picha ni leo.
Haina shida.
Yeah, so let's convene outside of this door. Or do you guys want to be by the big church? We take a photo by the big church or this main entrance? The entrance. The big church over there? All right, so I'll go with the boys right here. It tells the location. So we're going to meet by the big doors and take a good picture of November Swahili Mass. Yeah, thank you guys very much.
Ndege yetu ilikuwa na msukosuko kwa dakika 20. Pilot akasema kila mtu afunge mshipi, mataa yote imezimwa, fungua madirisha ya ndege. Sasa kulikuwa na inaitwa nini?
Anyway,
Ya, kwa Kiswahili just English.
Mtingiko, I don't know.
Mtingishiko,
Angela, help us.
ya msukosuko. Ndege ilikuwa hivi. Sasa ikiwa inaenda hivi hivi kwa dakika 20. Sasa naambia kila mtu anyamaze. Wale wote wanafanya service kwa huko ndege, wanatupatia chakula nini nini, kinywaji, wamesema kila mtu akae afunge mshipi, basi tufungue madirisha ya. Bahati nzuri ilikuwa kwa dirisha. Mimi napenda sana sana kwa kiangalia hii naangalia tu Mimi nafurahia kuangalia hivi, lakini wakati huu nimesema nikasoma tasbihi hii, tasbihi nyekundu ikanisaidia sana. Lazima tuombee wale wanatembea na ndege, chochote kinaweza kutokea. Tulikuwa karibu 460, 460 people, lakini ilikuwa kubadilisha, ilikuwa na ile nini mapawa ya ndege inafanya hivi inafanya hivi, ndio nasema Mungu wangu Yesu na Maria, nikamuita Maria, nikamuita Yosefu, nikamtia Tadeo kama malaika wa mbinguni, kama wa masaidi wa Uganda, kila kwa dakika 20. Lakini bado wakati imekuwa kwa jamaa akasema sasa wale wanafanya kazi ya kupatia chakula wapatie sasa. Nikachukua kinywaji kidogo, okay, red wine dry.
Hiyo siwezi kuikosa kwa maana nimelipia. Red wine dry, hiyo ndio nikiingia kwa ndege, red wine dry. Hakuna michuzi, hakuna juice juice, sijui maji maji. Red wine dry, kaglasi kamoja kuwili basi. Lakini sasa wakati huu siwezi kusinzia kwa ndege ndani. Lazima niwe macho. Kwa maana hapo kwa mbele kuna nini TV, kale kando kwa TV, unaona vile ndege inaenda kutoka do naingia mpaka Uganda, unaona Kenya, unaona Nakuru, unaona Kisumu, unaona Nairobi, unaona Turkana, naingia natoka ingia Kisumu, naona Kampala, naona Entebbe, basi na. Lakini tuombeeni, watu wanakuwa na ndege huko juu, kweli kusema ukweli ni kifo. Upendo sipende kule juu, ikianguka ikikaa vizuri basi, ikikosa nasema Mungu niko mikononi mwako. Lakini nashukuru kwa sala zenu. Wale waliniombea, Mama Maria wasalimia watoto wangu wote. Mtakatifu Yosefu, na wewe unajua. Tusimame. Amini nawaambieni, asema Bwana, yoyote muombayo katika sala zenu, mwamini tu kwamba mtapata na mtapewa. Tuombe. E Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili yale ambayo mwanao alituangazia tuyafanye kwa ukumbusho wake, yafuate kwa kutuongezea mapendo yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kile nimesahau kusema, this paper, these songs are very good. I think we better keep it for 1 month, just to sing the same song 1 month, then another month, maybe you can change another paper to be good. If we sing this one and then we say next time, throw it away, then it will be costly. If you can need to, tukiimba hizi nyimbo na tukifuata nini itakuwa ni nini, tumekuwa imeshaingia kwa akili zetu. Lakini tukiingia sasa, oh, ni upendo ana kama kuna wimbo tumeanza utukufu. Sasa hiyo sema ule anaangalia mwenzake, yule anaangalia yule, kila mtu anakuwa anaangalia sema mpaka watapata tuni nzuri. Sasa tukiimba nini kwa mwezi mzima au miezi miwili kwa hii karatasi, sema hiyo tumemaliza, tunaweza kutoa wimbo mwingine zingine tofauti, itakuwa vizuri. Mimi nafikiria hivi itakuwa sawa sawa. Hii tuseme sasa hii paper ni paper A or B or number 1. Basi ukienda kwa miezi miwili mitatu, haya sasa tunaingia namba 2. Unaweza kuweka wimbo mwingine tofauti tofauti, lakini tuseme tunaimba wiki hii tu, Jumapili ya tatu ya mwezi huu sasa ni tukimaliza sasa mtengeneze kwa karatasi zingine. Tunapoteza watoto wenu wenyewe. Tuko pamoja.
Kwa pamoja Father.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa imekwisha, twendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Kawimbo ka mwisho.
Yesu asante sana. Yesu asante sana. Ulifanya chakula. Ulifanya
Nje au twende kule? Nje. Twende nje, twende nje.